Wafanyakazi Francis Atwoli kwa kutoangazia maslahi yanayoguza wafanyakazi. Na kama mwanahabari wetu anavyoelezea, wafanyakazi hao wamesema kuwa hakuna anayeangazia maslahi yao licha ya kuhudumu kama wafanyakazi wa kampuni ya sukari ya Mumias kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Paul Munio na taarifa hiyo.
Wafanyikazi hao wa kampuni ya Mumias wamekashifu usimamizi wa kampuni hiyo na kusema kuwa wameendelea kunyanyaswa licha ya wao kutopokea mshahara kwa muda mrefu.
Na hii mshahara yenye tunadai mshahara ya 2017, 2018 na 2019. And when we were working, we were working under the management of Mumias Sugar Company.
I'm here today because mimi bado ni employee wa Mumias Sugar Company. Nilipatiwa employment letter na nikapatiwa accommodation na sijawahi patiwa termination letter. So up to now speaking, mimi bado ni employee wa Mumias Sugar.
Wamemlaumu pia katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini Francis Atwoli kwa kile wanachokisema kuwa wamelegeza kamba na kuwatelekeza wafanyikazi hao.
Tuko na mkuu wa wafanyakazi Kenya mzima, Honorable Atwoli Francis. Yeye kwa siasa anaingia haraka, lakini kwa wafanyakazi ambao wanamuweka kwa payroll hawezi kuja. Kwa hivyo ametuabandon.
Wafanyikazi hao sasa wanawataka viongozi katika eneo hilo kutafuta suluhu la kudumu ili kuhakikisha kwamba wamerejeshwa kazini baada ya wao kufurushwa na wawekezaji wapya wa Sarrai kutoka Uganda. Paul Munio, runinga ya TV47.
Asante Paul, tuingie katika